Dozen Selection.
Kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kinatarajia kuanza safari kesho kuelekea kule Kigali, Rwanda, ambapo wataenda kucheza mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Al Merrikh ya Sudani ya Kusini, na baadhi ya nyota watasafiri na kikosi hicho, lakini Stephane Aziz Ki pamoja na Djigui Diarra Screen Protector wao hawatakuwa sehemu wachezaji ambao watasafiri na ule msafara. Wao watatokea katika majukumu yao ya timu za taifa, ambapo Stephane Aziz Ki mpaka sasa hivi yuko Ufaransa, ambapo timu ya taifa ya Burkina Faso imeweka kambi, lakini kwa upande wa Djigui Diarra yatatokea mahali kwenda kuungana na timu. Vipi kuelekea mchezo, unaonaje Young Africans katika mchezo wa Jumamosi?
Hivi siku hizi ndo wanajiita Wandewa eh?
Hivi maana Wandewa ni nini? Au ndo jina la kule Kigali?
Nasikia sikia hilo neno, I think bado sijalielewa. Sasa sijajua kama wanamaanisha Wandewa wao ndo wananchi au vipi, maana ukijaribu kuangalia angalia mara nyingi wamekuwa wakitumia hata watangazaji wa mpira kwamba Wandewa wanaingia, unaona?
Alafu enda kupiga nje ndani. Ndani, umeelewa hiyo statement?
Nje ndani. Nje ndani. Au ndani titi, nje titi.
Mimi nimeelewa kwamba Rwanda kuna dada wazuri sana.
Rwanda eh? Ndio maana yamekuwepo mabasi 28 plus, ndio?
Not 28 plus. Ali Kamwe amesema mpaka kufikia jana idadi ya mabasi ambayo alikuwa amejaa ni 50.
50.
Yeah.
Hadi sasa hivi ambako tumefunga zoezi hili la utaratibu wa mabasi, kwa maana ya siku ya jana, mabasi zaidi ya 50 yalikuwa yameshathibitisha kujaa kutoka kwenye mikoa tofauti tofauti ya Tanzania yakiwa tayari kuelekea Kigali, Rwanda.
Kufuru ujue. Yaani unajua kwanza ni rekodi ambayo imevunjwa.
Huh?
Unaona? Yaani kwa timu ya Tanzania kuchukua mashabiki wengi kwenda nje na kwenda kujaza.
Yes.
Na tetesi ambao zipo ni kwamba wao kama Yanga bado kule wana support kutokana na ile mizizi ya Rwanda na Tanzania. Yaani ule ukaribu tunasema ile relation, alafu na baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wakifanyaje?
Ukaribu.
Wamekuwa wakipita hapa Tanzania, mfano Haruna Niyonzima na wengine.
Yeah, Meddie Kagere pia ni Rwanda.
MK14 pia amepita pale, lakini yeye kacheza ligi tofauti.
Yeah.
Sababu kacheza ligi sana ya Kenya akiwa na Gor Mahia.
Yeah.
Ndio eh?
Yeah.
Kwanza tunarudi kwenye swali letu ambalo ulikuwa unasemea kuhusiana na
Yanga amefanya pre-season, lakini pia kipindi hivi amefanya mechi za kirafiki, wamecheza ligi. Katika mechi zote tumeona amekuwa na performance nzuri.
5 plus.
5, yani anaita 5G. Unatazamaje sasa kuelekea katika mchezo wa klabu bingwa? Ni vipimo tosha kwa mechi ambazo tayari ameshacheza mpaka sasa?
Yes, kwangu mimi naweza nikasema ni vipimo tosha. Kwanza mimi sababu ambayo inaweza ikanishawishi kusema hivyo, cha kwanza ni kwamba Yanga wamekuwa na kocha mpya kutokana na Profesa Nasreddine Nabi baada ya kuondoka kwenye kikosi na kuelekea kwenye ligi nyingine kutafuta changamoto. Kitu ambacho wamekifanya Yanga ni kwamba walifanya mwendelezo ambao Profesa Nasreddine Nabi aliuacha na wakaweka tena kwa Profesa Gamondi. Unaona kwamba wao siku zote wanakuwa na maprofesa tu.
Yeah.
Kitu ambacho wanakifanya ni majaribio tosha sana kwenye vitu ambavyo wamekuwa wakivionyesha. Na saizi Yanga malengo yao au plani yao kubwa imekuwa kwamba wao ni kuingia makundi tu. Ni hata season iliyopita pia kwenye kimataifa wao walisema kwamba kitu ambacho wanakitaka ni kuingia makundi, lakini kadri siku ambavyo zinakuwa zinaenda walikuwa wana prove kitu, yani wanawaaminisha kwamba
Lakini wanasema unatakiwa dream big, kwamba sisi lazima labda tufike nusu finali.
yes.
Na maana ukicheza makundi umeweka malengo kwamba mimi nitafika makundi, nataka niishie makundi, na maana hautakuwa na malengo ya mbele zaidi. Utacheza kwamba kwa kiwango cha makundi. Kwa nini wasingeweka labda malengo yao, sisi tunataka tufike nusu finali ama finali ya klabu bingwa?
Unajua kitu ambacho wamekifanya Dar es Salaam Young Africa ni kutokana na kwenye makundi sasa kwenye klabu bingwa Afrika, unaona, ambao tulikuwa tunasemea ukiachana kombe la shirikisho, tunasemea klabu bingwa Afrika, wao wamekuwa na miaka mingi hawajawahi kuonja makundi.
Yes.
Kwa hiyo ni kitu ambacho mashabiki wamekuwa wana hamu nacho sana kwa muda mwingi. Kwa hiyo kitu ambacho wamekifanya Yanga ni kwamba at least, yani hiyo ni kama plani yao, waingie basi makundi ili kusudi waweze kuwaridhisha mashabiki wao, unaona. Lakini mimi siamini kwamba wao wanaweza kaishia hapo tu, unaona.
Pengine labda sasa tuseme kuelekea mechi, waende na tahadhari gani?
Yes.
Maana ni kweli tunafahamu timu za Sudani zimekuwa na changamoto kidogo baada ya kuwepo kwa machafuko, lakini mpira ni mchezo wa makosa, makosa yanajitokeza kila siku.
Yes.
Pengine waende na tahadhari gani kwenda kuwakabili?
Kwanza mimi naweza nikasema waende na nidhamu, yani tuseme ile discipline ya kuheshimu mchezo, kwa sababu unaweza ukaenda ukakaa ukaacha kuheshimu Al Merrikh, Lakini baadaye tena ukashangaa ume lose game. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia mara nyingi kinakuwa kinajitokeza kwenye soka, unaona. Na ni vitu ambavyo pia watu yani mtu anaingia uwanjani anadharau mechi kwamba hapa tunaweza tukashinda 5, lakini mwisho wa siku timu kama inaweza kalisha goli nyingi sana, na wewe mpaka mwenyewe usiamini, pamoja na kusafiri pamoja na mashabiki wako wote, unaona. Kwa hiyo kitu ambacho wamekifanya Dar es Salaam Young Africans kwa sasa ni kwenda tuna discipline ya kuheshimu mchezo, kwamba wapinzani wao kimbinu, unaona, tunasema tactically wapoje, yani toka waanze kuwachunguza, kuangalia zile video, unaona kwamba wapinzani wapoje, tunaenda kucheza na watu wa aina gani, wao wanapenda kutumia mifumo gani wakiwa uwanjani, unaona.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kinaweza kikawasaidia sana, na ni kitu ambacho kimenifurahisha sana of course, kwa sababu hata tukiangalia mashindano ambayo yamepita ile season ambayo kipindi Yanga walikuwa kwenye kombe la shirikisho wamefanya vyema sana kutokana na kwenda mechi za nje nyingi, wamekuwa na probability nyingi ya kushinda kutokana na ile nidhamu, walikuwa wanaonyesha nidhamu.
Yeah.
Na hata juzi pia kuna tetesi ambazo zimetoka kwamba watu wa Algeria bwana, yani wanakuambia saizi hawatamani kukutana na timu za Tanzania, yani kutokana na zamani walikuwa
Ina maana kwamba ligi yetu inazidi kukua.
ligi yetu inazidi kukua, yani mpaka iwe namba 5 bora kabisa, yani tayari hapo sisi tumeshatoka level fulani tumeenda nini, tumeenda level nyingine.
Yeah. Level nyingine.
Kwa hiyo ni kitu ambacho wanasema kwamba zamani walikuwa wanatamani sana timu zetu wao wanapangiwa nao iwe kwenye hatua ya makundi, lakini sasa hizi kadri siku ambavyo zinakuwa zinaenda, vilabu vyetu vinazidi kufanyaje, vinazidi kuweka ile improvement na investment kwenye soka.
Sawa, ni wananchi Dar es Salaam Young Africans ambao wanatarajia kuanza safari kesho kuelekea kule Kigali, Rwanda kwa ajili ya kukabili Al Merrikh ya Sudani ya Kusini. Ni katika mchezo wa CAF Champions League ikiwa ni hatua ya pili. Lakini pia mkuu wa idara ya habari na mawasiliano katika klabu ya Young Africans Ali Kamwe naye ameweza kusema mpaka kufikia siku ya jana tayari walikuwa wamepata taarifa kwamba mabasi 50 yalikuwa tayari yameshajaa kwa ajili ya kwenda kule Rwanda kwa ajili ya kuunga mkono wananchi. Na jambo kubwa na la muhimu ambalo ameweza kuwasisitiza wale ambao wanasafiri na timu kuhakikisha kwamba wanasafiri na hati ya kusafiria, kwa maana kwamba ya passport, kwa ajili ya kwamba wanaenda nchi za kigeni. Kushukuru sana wewe ambao ulikuwa ukitazama Dozen Selection. Naitwa Malkia Soka Witness Flavian, nilikuwa na Alois Michael.